Ila chanzo cha kusomea ualimu sio kwamba ni kwa sababu nilikuwa sijui nimechagua mimi, no, au mimi no, ni mazingira tu yalitokea. Ni mazingira yalitokea nikajikuta huko na kuja hata mimi baadhi ya vitu ambavyo nilikuwa sivipendi kabisa mimi ni kuhangaishana na wanafunzi. Mambo ya kufundisha. Mimi nilikuwa sipo excited sana kuwa mwalimu. Ila walimu ilitokea kwa sababu ni unajua ile kuna hadi wazazi, mimi babu yangu Mzee Ndaro alikuwa mwalimu. Alikuwa mwalimu tena mwalimu mkuu kabisa unajua ile. Akazaa watoto wake, mtoto wake wa kwanza akawa daktari, wa pili akawa ndo mzee wangu anafanya biashara zake afu anafanya kazi serikalini, vitu vingine kabisa havihusiani na mambo ya education. Alafu waliofuatia karibia wote ni walimu. Kwa hiyo ule ukoo umejaa walimu. Kwa hiyo hata mimi ni baada ya pale ikaja mindset moja kwa ukoo wa ndugu Huyu asome ualimu, ualimu ndo ajira nje nje, unajua zile.
Ni wa walimu. Yeah, tena walimu wa sayansi.
Wakawa wananijaza. Huyu akisomea ualimu akimaliza tu ajira nje nje.
Kazi. Yeah.
Sasa nimejazwa kinoma ile. Kwa hiyo nikasema it's okay, ngoja tu nikafanya hivyo. Mimi ni kwa nini nikubali kwenda kusomea? Kwa sababu nilijua naenda kusomea kitu ambacho sitaki fanya. Yaani kichwani mimi najua kabisa naenda kusoma lakini sifanye.
Ila sitokuwa mwalimu.
Mpaka nimehitimu nikapata GPA ya kama 4.6 hivi. Kubwa kabisa. Lakini baada ya hapo sikuomba hata ajira. Mimi nilichokifanya, kuna shule moja private nikaa nafundisha. Nimefundisha na nimefundisha mwezi wa kwanza. Nikafundisha mwezi wa pili. Mwezi wa kwanza wakawa hawajanipa hela yangu. Wa pili hawajanipa hela yangu. Wakaja kunipa mwezi wa tatu, wakanipa zote kwa pamoja. Nikaona hizi hela mbona natoboa da.
Utajiri huo.
Tangu siku hiyo mimi nakwenda shule ndio ikawa basi tena. Sikurudi tena shule. Sikuenda mpaka nakumbuka mkuu akawa ananipigiaga sana, anambia da nimepata matatizo nimesafiri. Kwa ikawa ndio mwisho mimi kwenda shule. Sikwenda kufundisha tena. Na yani sikuwa tena sababu ya msingi. Yaani from nowhere tu nikaamua bana.
Hapa ndo mwisho.
Unakuja sasa mimi.